Mtazamaji, nikiachana na kaunti ya Vihiga, viongozi wa kidini wameendelea kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo kuruhusu mapenzi ya jinsia moja. Sheikh Ibrahim Sadala, kiongozi wa Maimam kutoka ukanda wa magharibi mwa Kenya, ni wa hivi punde kukashifu uamuzi huo, akidai ni kinyume na imani ya dini na tamaduni za Kiafrika na kuwa hawataruhusu tabia za kigeni kuigwa na kupotosha kizazi kijacho.
Hili jambo la ushoga ambalo juzi Ijumaa kulikuwa na maandamano makubwa sana ya dini zote, hatuwezi kusema ni Waislamu peke yao, lakini dini zote zilijimwaga mabarabarani mpaka Supreme Court kupinga hili jambo, ati wanaume kwa wanaume waoane, akina mama kwa wamama waoane, jambo ambalo kwamba yafaa tusimame sote kupiga jambo kama hilo. Kwa sababu gani? Ikiwa tutaridhia jambo kama hili liendelee, tutaangamia sote. Maanake walikuweko watu ambao walitaka kufanya tabia hiyo, watu wa Lut. Kilichotokea kwao tuliona, kilichotokea kwao tuliona, waliangamizwa wote. Wakati ambapo hiyo ardhi ambayo walikuwa wakifanyia hilo jambo au jambo bovu hilo ilichukuliwa juu chini, na wakafanya nini? Wakazamishwa na wakaangamia. Na athari yake na makemeo yake yakabakia katika vitabu vyote vitakatifu. Vitabu vyote vitakatifu, sema Qur'ani, sema Injili, sema Taurati au Zaburi, hii vitabu vyote vimekemea tabia kama hiyo. Na Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam na akawa na upweke, alimuumbia nani? Alimuumbia mama yetu Hawa. Hakumuumbia mwanaume mwenzake. Sasa inakuwaje twende kinyume na amri za Mwenyezi Mungu au maumbile ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo jambo hili ni lazima tusimame kwa umoja wetu. Hata mila zetu za Kiafrika hazikubali.
Alienda, Hadija alienda, Mariamu alienda, Fatuma, na tumekaa sote pamoja. Kwa matanga hii sote tulijumulika, tukafanya kazi pamoja, hakuna aliyebaki nyumbani.
Saa hii ninashukuru marafiki zangu, hata governor, hata county secretary, hata MP wangu, hata MCA, wote wamenisaidia, na ninashukuru sana. Watu tuwe na umoja.
Mtu ambaye alileta masomo na akaleta dini, alisema ibadilishe maisha ya watu. Lakini ukiona watu saa ingine the way people behave, unashangaa kama walienda shule au kama wanaenda kwa kanisa.